Na power hautapiga bila kitu kwa kichwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka watu wenye watanisaidia kupiga wazee wao power. Amepotelea kwa mpango wa kando, unachukua boksa yake, unaipiga power, mzee anatoka huko, anarudi kwa boma. Nyinyi ni watu wa wapi kweli? Praise the living God. Chukua boksa, piga power, mashini haitafanya kazi. Kimbia kimbia kwa milima, kimbia kimbia kwa makanisa, kimbia kimbia kwa ushirika ndogo ndogo, ati unaenda kupigwa power. No, imefika wakati wa kusimama kama mama, kama baba, unajiambia na mimi nimebeba. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tutoke kwa hii vitu bwana, tusimame. Mtu akikuona sio tu akikuona anaona prayer item. Mtu akikuona anaona prayer item. Sijui makaburi, sijui madhabahu. Nani alijenga madhabahu kweli? Who built those altars? Na walijenga wapi? Wapi na walitumia simiti gani? Baba yako mwenyewe hata haku afford kuchinja mbuzi. Walikuwanga wanakula ya matanga. Leteni kikapu wawapee nyama kuota. Leteni sijui nini. Hizo vitu ndio mlikuwa wazazi wetu waliishi nao. Ati walichinja sijui buffalo, sijui alitoa wapi hata hakufuga mbuzi peke yake. Angalia mtu mwambie fungua hapa. Wewe utakuwa mtumishi mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Biashara ni hesabu tu. Ukikaa tu na hesabu hivi kwa biashara, biashara namba 1, penda watu. Namba 2, kuwa mtu street, sio mtu ya kutumia pesa ovyo ovyo. Namba 3, amka mapema. Utafanikiwa kwa biashara.
Amen.
Kila siku mlango ya biashara yako umefunga, uko maombi, uko maombi, uko maombi, uko maombi, uko maombi. Unaombea nini? Unaomba bata uko tayari kupokea majibu ya Mungu. Kama umeomba, nenda ukafanye kila ambacho umeombewa, Mungu aanze kufungua milango yako.
Amen.
Kuna mtu ananielewa kweli? Mimi siwezi tembea na that's why testimonies zinakuja kwa hii mlima every day, every time. Kwa sababu gani? Lazima watu watembee katika mafunzo. Kile utakachowachia watoto wako ni mafunzo. Walijifunza nini kwako? Walijifunza nini? Mama alikuwa mtu ya kulia, kila siku analia kwa bedroom. Kweli alia hapo. Kweli alia hapo, unaharibu shuka. Siku hizi hautanikangi shuka ya white, ni mashuka nyeusi na red, kwa sababu machozi inachafua shuka ya white. Let us come on these things. Tutoke kwa hii ujinga, hii utoto, hii mchezo, tuingie mahali ya kutembea kwa neno la Bwana na kusema ya kwamba lazima nitokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Inamisha kichwa chako, nataka kuombea wahubiri.